Mungu uketie mahali pa juu, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi ya shetani yaendelee kuharibika, na ndivyo ulivyonituma yakaharibike, na yataendelea kuharibika, ufalme wako ukajengwe. Na kushukuru kwa ibada njema leo hii. Ninazidi kukuinua Mungu, maana wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna. Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, uponyaye, ufufuaye. Nainua na madhabahu yako juu sana sana, na Roho Mtakatifu na serikali yako. Mimi nikiwa chini kabisa, wewe Mungu uinuliwe juu. Ni upendo wa ajabu, ni neema ya ajabu. Ni mbali tumetoka hata hapa tulipofika. Tumeuona mkono wako. Nimeona ukiwasafirisha watu mbalimbali, ukiwaleta hapa. Baba, ninakushukuru, ukakae nao, wala usiwaache hata mmoja. Nakushukuru kwa neno lako. Nakushukuru hata kwa ajili ya vita nikikushangilia, maana penye vita najua ndipo kuna ushindi. Nakushukuru kwa ajili ya vita, kwa ajili ya watoto wako, maana wewe ndiyo Mungu unashusha vita juu yao. Nakushukuru mfalme wa falme, jina lako ni vita, jina lako ni Ebeneza, jina lako ni Mungu, jina lako ni Baba, jina lako siwezi kueleza. Asante Bwana Yesu. Asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Takwenda kusoma katika kitabu cha Injili Mathayo 6 mstari wa 10,
We shall read the book from Matthew chapter 6, verse 10.
Mathayo 7:21 mpaka 23.
Matthew 7 from 21 to 23.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kichwa cha somo, mapenzi ya Mungu yatimie.
And the reading today, the word today is about the will of God.
Mapenzi ya adui yasitimie kwako.
And the will of the enemy should not happen upon you.
Mapenzi ya Mungu yatimie katika ulimwengu wote.
May the will of God happen within the whole world.
Neno la Mungu linasema hivi: mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Nitasoma tena Mathayo 7:21 mpaka 23. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
I shall read Matthew chapter 6, verse 10, and the word says, Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. I shall also read chapter 7, verse 21 to 23. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only he who does the will of my Father who is in heaven. Many will say to me on that day, Lord, Lord, did we not prophesy in your name, and in your name drive out demons and perform many miracles? Then I will tell them plainly, I never knew you. Away from me, you evildoers. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunajifunza kuhusu mapenzi ya Mungu.
We are learning about the will of God.
Napoongea mapenzi na maana ni kusudi.
When I talk about the will, it is the purpose of God.
Kusudi alilolipenda Mungu.
The purpose that God wants,
Sio mapenzi watu wanavyopendana wanadamu, wanasema mapenzi.
and not the purpose of the love of humans.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnanielewa watoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa Mungu anasema mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
God says, may his will be done here on earth as in heaven.
Anayepaswa kuyatimiza mapenzi hayo ni wewe mwanadamu.
Those who are supposed to act upon the will of God is you as a person.
Uyatimize hapa duniani kama yanavyotimizwaga mbinguni.
And may that will be done here on earth as in heaven.
Lakini watu wengi wanatimiza mapenzi ya adui
But many people do the will of the devil,
kwa kujua na kutokujua.
knowingly and unknowingly.
Wanatimiza mapenzi ya kuzimu na hapa duniani.
They do the will of the Hades here on earth.
Wewe umeumbwa si kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya adui.
You were created not to do the will of the enemy.
Unapokuwa unatimiza mapenzi ya adui, basi unakuwa na wewe ni mtu wa adui.
When you act on the will of the enemy, it means that you are of the enemy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Moja ya jambo aliloniambia Yesu ni hakikishe mapenzi yake mbinguni yakatimie hapa duniani anavyotaka yeye Mungu.
One thing that Jesus told me is that his will from heaven may be done here on earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Miaka mingi sana. Haleluya.
Many years ago.
Na ndiyo maana mimi nahakikishaga mapenzi ya Mungu kama anavyotaka injili ihubiriwe mbinguni ndivyo nihubiri hapa duniani.
And this is why I make sure that the will of God, the word of God, may be as it is here on earth as it is in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitapita katika maeneo mengi, kwa sababu hata kuna watu wengine maisha yao yameharibika kwa sababu kuna mapenzi ya wachawi katika maisha yao.
I shall go through a lot of areas because their people's lives have been destroyed from the will of witches upon them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaweza ukasikia mtu amekufa anasema ni mapenzi ya Mungu.
You might hear someone has died and they say it's the will of God.
Kumbe si mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya wachawi.
But it's not the will of the God, it's the will of witches.
Sasa Mungu kwa namna moja au nyingine amekuwa akisingiziwa ni mapenzi yake wakati sio mapenzi yake.
And in one way or the other, we have made God say that it's his will when it's not his will.
Mungu kukuumba wewe ni mapenzi yake.
Creation of humankind is the will of God.
Kumfuata yeye ni mapenzi yake, anataka umfuate.
To follow him is his will. He wants you to follow him.
Kuokoka ni mapenzi yake, yameanzia mbinguni.
To get saved is his will. It started in heaven.
Wewe uko hapa duniani hutaki mapenzi ya kuokoka kabisa.
And you are here on earth and you don't want the will of getting saved.
Sasa wewe unampenda nani? Unampenda nani?
Who do you love?
Unampenda mapenzi ya kuzimu?
Do you love the will of the hate?
Hata mimi nilikuwa sijaokoka.
Even I wasn't saved at some time.
Kwa kujua na kutokujua, nilikaa nikiwa Mkristo,
Knowingly and unknowingly, I called myself a Christian.
nikajua ninafuata mapenzi ya Mungu, kumbe nafuata na mapenzi ya mwanadamu.
And I knew I was following the will of God, but I was following the will of a person.
Nilipojua kweli, niliachana nayo nikasonga zangu mbele.
When I knew the truth, I stopped the will of a person and followed the will of God.
Najua wengi mnamtaka Mungu akupende, si ndio?
I know many want God to love them.
Kuna msemo unasema mpende akupenda.
And there's a saying that say, love those who love you.
Sasa kwa nini unampenda shetani wakati akupende, anataka akachome na wewe?
So why love the devil when he does not love you? He wants you to go to hell with him.
Mpende Mungu aliyekuumba
Love God who created you,
mpaka kimatendo.
even through your actions.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii dunia imeharibika.
This world has been polluted.
Ukisema mapenzi ya Mungu yatimizwe, watu hawataki.
When they say the will of God should be done, people don't want to do the will of God.
Usiende mbali,
Let's not go far.
rudi kwenye neno la Mungu.
Let's go to the Word of God.
Je, nikuulize swali.
Let me ask you something.
Ni mapenzi ya Mungu wa Kristo aitwe Mkristo bila kuokoka?
Is it the will of God for someone to be a called Christian and not be saved?
Ni mapenzi ya nani sasa hayo? Eh? Umeona shetani anavyoheshimiwa?
You see how the devil is being respected?
Unaona anavyoheshimiwa?
You see how he is respected?
Hataitwa shetani.
He will not be called the devil.
Mapenzi ya Mungu anasema watu waokoke.
The will of God says people should get saved.
Wewe unakuwa Mkristo unaambiwa hakuna kuokoka.
You're a Christian and you're told you cannot get saved.
My friend, nitavunja vunja kila mahali, uwezo nao.
I shall break that.
Lazima nivunje mapenzi ya shetani.
I shall break the will of the devil.
Yesu alikuja kuyavunja na mimi nitayavunja tu.
The will of the devil, and I shall break it too.
Yuko Mungu mwenye nguvu, yuko Mungu mwenye mamlaka.
There is a God power. God with authority.
Nakutia moyo usiogope.
I encourage you, don't be afraid.
Ungekuwa umekata tamaa, twende mbele, mapenzi ya Mungu yatakunyanyua.
If you've given up, stand firm. Let's go forward.
Haijalishi wamesema utakufa, mapenzi ya Mungu utaishi.
It doesn't matter if they say you will die, you shall live.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Si wakati wa kuishi tena kama yatima.
It is not a time to live as an orphan.
Yuko Mungu, mimi niko naye, namuona, nina
There is God. I am with God. I
Sana katika dunia hii, lakini watu hawaipati.
People don't find happiness of the devil has hold on it.
Adui ameishikilia na amenituma nikaibomoe bomoe, na nitaibomoa kikweli kweli.
But God has sent me to destroy the devil, and I shall destroy it.
Hakuna pepo litakaa mbele yako, hakuna jini litakaa mbele yako.
There is nothing that shall stand before you. There is no witch that will stand before you.
Yuko mwenye mapenzi juu yako.
There is God who has a will upon you.
Sema nakupenda Yesu, nakupenda Roho Mtakatifu, nakupenda Mungu, napenda serikali ya mbinguni.
Say, I love you, Jesus. I love you. I love you, God. I love you, the kingdom of heaven.
Sitaki mapenzi ya mashetani tena.
I don't want the will of the enemy again.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka uanze kuona maisha yako.
I want you to start seeing the good within your life.
Hata shida ambazo zinakufuatafuata si mapenzi ya Mungu.
And the problems that follow you are not the will of God.
Ulipenda vingine, achana navyo.
You loved other things. Forget about them.
Lakini unapofanya mapenzi ya Mungu watu watakuchangaa.
When you do the will of God, people will be shocked and saying that you have lost your mind.
Watu watakuona umechanganyikiwa. Unajua kwa nini watakuona umechanganyikiwa?
They will say you have lost your mind.
Kwa sababu watu wengi zaidi wanafanya mapenzi ya shetani, na ndio watu wengi sana.
Because a lot of people are doing the will of the devil.
Kwa hiyo ukiwaambia penzi la Mungu watakuona umechanganyikiwa.
So when they tell you the will of God, they'll think you've lost your mind.
Tazama hata Bwana Yesu anasema mimi ndiye mwana wa Mungu, ndio mapenzi ya Mungu.
Look at Jesus. He said, I am the Son of God. And that is the will of God.
Yuko pale kanisani wanamkataa.
He is in the church and they refused him.
Hata sasa hivi katika dunia hii wahubiri wengi wameanza kuwa kama Masadukayo na Mafarisayo.
Even in the world today, a lot of preachers are like the Sadducees and Pharisees.
Wanampinga Yesu, wanalitaja jina lake, lakini hawataki mapenzi ya Mungu.
They're fighting Jesus. They talk about his name, but they don't want the will of God.
Wewe nikuulize jina Bwana Yesu asifiwe.
Let me ask you something.
Haleluya.
Praise the Lord.
Yohana ametumwa kutoka mbinguni, ni mapenzi ya nani?
John was sent from heaven. What's the will of God?
Alitumwa mwingine kuja kubatiza?
Was there anyone else sent to baptize?
Nani alitudanganya tukaenda kuwekewa kikombe?
Who lied to us and we were baptized by cup?
Na watangazia katika dunia nzima.
I tell the whole world,
Yesu akaja akafuata mapenzi ya baba yake akabatizwa.
Jesus came and followed the will of God and he got baptized.
Wewe Mkristo gani wewe unakaza roho hutaki kwenda mtoni?
Which Christian doesn't want to be baptized?
Badilika, anarudi.
Do the will of God.
Ulidanganywa sana.
You were lied to.
Acha nikuambie ukweli, wakinuna wanune, mbingu iko wazi.
Let me tell you the truth. If they will, I am saying the truth.
Wakikasirika wakasirike, ni wakati wa kumnyanyua Mwokozi.
If they are let them be upset. It is the time for you.
Hata wasipoongea na wewe, yuko Bwana, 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 na utakwenda kumwona.
If they Son of God, and you're going to see him.
Hata wakutenge, Mungu atakutenga.
Even if they even if they separate you from them, look at the will of God from heaven.
Amekuandalia mapenzi mema mbinguni. Alikuumba kwa mapenzi yake, akakuleta hapa duniani.
He created you by his will, and he brought you to earth.
Ni mapenzi yake urudi.
It is his will for you to go back to heaven.
Watu wamekutana na mapenzi ya shetani hapa, yakaingizwa kwenye kanisa.
People have met with the will of the devil. It has been brought to the church.
Watu wanataka mapenzi ya huko chini, mapenzi ya mwanadamu.
People want the will of the hate, the will of a person.
Unabatizwa tofauti na Yesu.
You're baptized differently than Jesus was baptized.
Oh, una mapenzi ya shetani.
And that is the will of the devil.
Haijalishi limewekwa jina la Yesu, ninakwambia hakuna.
It doesn't matter if they say the name of Jesus. There is nothing there.
Neno ni kweli kweli, hakuna kupitisha pitisha, na ndivyo ilivyo.
The word is the truth. There is nothing about changing it.
Na maisha yako yamekuwa shida shida kwa sababu ulikutana na kitu ambacho si mapenzi ya Mungu.
Your life was in problems because you did not meet the will of God.
Haleluya. Mapenzi ya Mungu.
May the will of God, you
Wewe dada, wewe mama, uwe hivi ufike hapa.
saying that you should be this way or that way.
Kwa nini yanakwama?
Why is it not happening?
Yuko asababishaye mapenzi ya Mungu asitokee kwako.
The devil is the one making the will of God not happen in your life.
Jambo la kwanza ni dhambi. Ni dhambi.
Through sin, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kufuata mapenzi ya shetani.
And the other is to follow the will of the devil.
Yesu hakubatizwa kwenye kisima kanisani.
Jesus was not baptized in a well.
Ninasimama katika dunia nzima nasema ukweli, sio mapenzi ya Mungu haya.
And I shall say this to the whole world. That is not the will of God to be baptized in a well.
Soma Biblia, Yohana kaenda mtoni, ndio tuyafuate.
Read the Bible. John went to the river.
Watu wamepotezwa.
And that is what we should follow. People have been led astray.
Yako yaliyofichika amenituma niwaeleze, na nitakwenda kuwaeleza bila kutikisika, bila uoga, bila kuekti.
He told me to come and tell you the truth. And I like to tell you the truth. Without fear, without being shaken, without being afraid.
Ninaishi kwa sababu ninaye yeye aliyenituma.
I am alive because I have Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the
Simama, haijalishi uko nchi gani, yuko Mungu aliyenituma.
It doesn't matter you God is here to send you.
Ukubali ukatae, ndivyo itakuwa hivyo hivyo.
That is how it shall be.
Acha kuweka watu mapenzi ya mashetani.
Don't follow the will of the devil.
Nasema kabisa visima vyote makanisani ni mapenzi ya shetani.
Baptism of the well is not of the devil.
Haijatoka mbinguni, wala haijaruhusiwa.
It is not from heaven. And it's not been allowed.
Ni watu wanafuata, alafu wanadanganywa umeokoka, kumbe unapozwa.
People have followed this and being told that they're saved.
Uachane navyo.
But stop following the will of the devil.
Bwana hapendi. Yesu anarudi, utabaki na huyu jamaa anasema alipenda kitu changu,
Jesus is coming back. You shall be left with the devil, with this will of the devil.
lakini wewe unampenda Yesu.
But you love Jesus.
Unaona watu watakavyoangamizwa.
You see how people shall burn in hell.
Nikuulize, Kuna mtu anampenda shetani hapa?
Does anyone love the devil?
Kuna mtu anampenda shetani?
Does anyone love the devil?
Mapenzi ya Mungu watu wakaombe bure.
The will of God is for people to be prayed for freely.
Leo unaambiwa leta pesa.
Today you're told to give out some money.
Ni mapenzi ya shetani, na huyu anayefanya hivyo amempenda shetani.
That is the will of the devil. And that who's doing that is the will of the devil.
Haijalishi ni askofu, haijalishi ni nabii, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni nani wala nani, Mungu anabaki kuwa Mungu tu.
It doesn't matter if it's a prophet, a pastor, matter who it is. God will remain to be God.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Mapenzi ya shetani yakatae, yakatae.
May the will of the devil be refused. May you refuse the will of the devil.
Wakikukuta waambie ondokeni, achaneni na mimi.
When they tell you, tell them to leave you alone.
Amani kubwa Mwenyezi Mungu inashindwa kukaa kwenye maisha ya watoto wa Mungu kwa sababu umedanganywa.
The peace of God cannot dwell within you because of the will of the devil.
Walivyokudanganya nitakufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wanafuata mapokeo ya wanadamu sasa,
People are following the wisdom of the world.
wanavyokaa namna kukuongoza wewe kiroho.
And they teach you of how you should live spiritually.
Mfuate Mungu.
Follow God.
Ni mapenzi ya Mungu mwanadamu aitwe Mungu?
Is the will of God of a human to be called God?
Ni mapenzi ya Mungu mwanadamu akusamehe dhambi?
Is it the will of God for a person to forgive your sins?
Je, ni mapenzi ya Mungu ubatizwe kwa jina la mchungaji?
Is it the will of God for me to be baptized in the name of the preacher?
Ni mapenzi ya nani? Uone watu wanavyokuwa mashetani pasipo kupenda, pasipo kujua.
That is the will of the devil. Knowingly, unknowingly.
Rudi kwenye neno tena.
Come back to the word of God.
Utoapo sadaka yako ni siri,
When you give out your offering, it is your secret.
maana Mungu anaiona hata kama umeificha hivi.
Because God sees it even if you hide it.
Anaangalia hapa kwenye moyo wako.
He looks at your heart.
Angalia mapenzi ya shetani.
Look at the will of the devil.
Mabahasha kibao ametoa shilingi ngapi mwezi huu? Unapewa na risiti.
They're told you what the amount they have given out in the envelope.
Nawaambia ni mapenzi ya shetani nimefanya.
That is the will of the devil.
Huo ndio ukweli, na nitasema ndivyo ilivyo.
That is the truth. And I'll keep saying the truth.
Ni bora nife, lakini niseme ukweli tu.
I better die, but I will say the truth.
Lakini yuko Mungu anayelinda, yuko Mungu ananifanya niishi.
There is God who shields me. He is the one that makes me live.
Wewe unayejaribu jaribu, Bwana yeye atakufanya umavumbi mara moja.
He tries to fight you. God shall deal with you.
Hapana, lazima uwe na wivu na Mungu.
You must be jealous of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu akaingia kanisani, sikiliza, akakuta wanafanya biashara, akasema toka, hayafai kwenye nyumba ya babangu.
Jesus went into the temple and he found businesses being done. And he chased away the money makers, that it should not be done in the house of the Lord.
Leo utasikia harambee, una milioni simama, una laki simama.
Today you hear collections. You're told if you have a million, stand up. If you have 100,000, stand up.
Mapenzi ya shetani wala ubarikiwe wewe.
The will of God.
Ukitaka kumfanyia Mungu usifanyiwe namna hiyo, wewe mwenyewe kwa roho yako, na baba yako aliye sirini atakujazi mpaka utashangaa.
If you want to do for God, do it willingly. And your God will see you in secret and he will bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnanielewa jamani? Mapenzi ya Mungu, hata kama ni mtumishi, Mungu kwanza anampenda, alafu na yeye anakuwa anapendana na yeye.
The will of God. Even if it's a preacher, God loves his preacher and they love each other.
Sasa wako watumishi hata waliitwa na Mungu aliwapenda, sasa wampendi tena Mungu.
But there are other preachers who were called by God, but they stopped loving God.
Amesema mtu mmoja akasema kwamba mchungaji anasema mnamletea Mungu shilingi 200 200 jamani.
There's someone who said a preacher was complaining that you're bringing little amount of money to God.
Unajua huyu mchungaji huyu, ngoja nikwambie kwa sababu nina uwezo wa kutambua.
That preacher
Kuna wachungaji wa madawa.
uses charms.
Yaani amepata uchungaji kutokana na madawa.
He got that position through witchcraft.
Nikisema madawa mnanielewa.
When I say medicine, you understand me.
Wanaweza wakasema mtoto wa dawa, mume wa madawa, mke wa madawa.
They say a child of medicine, a god of charms, a wife of charms.
Inakuwaga hivi, mchungaji anaenda kwa mganga, haleluya, anatafutiwa jini linaitwa mchungaji.
That's how it is. A preacher goes to a witch doctor and they give him a demon called pastor.
Linaunganishwa na nafsi yake, ndio anakuwa mchungaji wa kimadawa.
And then it's joined with his spirit, with his soul, and then he starts working.
Alafu anasema rika baba, mnaona ni Mungu. Nimekuambia habari njema, umeelewa?
He starts preaching, you think it's God.
Anaweza kawa ni nabii wa kimadawa, na wa kimadawa lazima akugange kama mganga, akuchune mpaka pesa, mpaka ushangae.
And he must work like a witch doctor and ask for your money.
Mnaelewa? Hujawahi kusikia mtu anaenda kutafuta mtoto kwa mganga? Usiende.
Have you ever heard that someone went to look for a child at the witch doctor?
Yule mtoto atakuwa ni wa kimadawa, hana baraka za Mungu, kwa sababu jini ndio litashika ile mbegu, litaingiza kwenye kizazi, mtoto atazaliwa nusu mtu nusu jini, lakini hamuelewi.
That kid will be of medicine. The demon will hold on to that. It will be put into the womb. The child will be born, half a person, half a demon. But you don't understand.
Sasa kwa habari hiyo nikwambie, je, wachungaji na watumishi wao ni nusu jini nusu mtu?
Let me tell you. And a person like a preacher like that is half a preacher, half a person, half a demon.
Inaweza ikawa ni mbunge ameenda kutafuta ubunge wa madawa,
It could be a minister who looks for the position through charms.
anapewa jini bunge.
They're given a demon of minister,
Kwa hiyo inakuwa mnaongozwa na mbunge, nusu jini bunge, nusu
and you're led by who is half a person, half a demon.
mnaona mambo yalivyoharibika.
This is how the world is.
Ataona mambo yako, kumbe jini linamuonyesha.
The preacher will see your things and it's the demon that is showing, and you'll say, oh, it's God.
Mnasema oh, ni Bwana, ni Bwana. Haleluya! Mbona mwashangaa? Vipi jamani, mmeachwa na butwa? Natafuta mchumba wa madawa,
You say, I'm looking for a fiancé through charms.
shindwa pepo. Haleluya!
Hallelujah.
Na kama ulikwendaga, Mungu leo akaondoe kukusafisha.
And if you went, may God cleanse you today.
Natafuta upendo wa kupendwa na bwana wangu kwa madawa na mke wangu.
I'm looking for the love through charms so my husband can love me.
Linakuja jini inaitwa jini love au jini upendo.
And then it will come a demon called love.
Linaungana na mwanaume pale, linamshika mwanaume ufahamu.
It will come and it will be joined with your husband and hold on to his mind.
Wewe utaona ni Bwana anakupenda, kumbe ni jini linakupenda.
And it will say, I love you. And you'll think it's your husband when it's the demon within you.
Jini linakuchekea. Nakupenda, nakupenda, kumbe ni jini. Oh, mwisho wanasema upendo wa madawa unachuja. Mnakauka nini? Alo, vipi? Haya, kuna jini la pesa.
There's a demon of money saying, you'll say, I'm looking for money.
Natafuta pesa, anakuja na jini pesa.
And the demon of money will come.
Mimi mtu wa mwenye pesa za majini yanibabaishi kwa sababu najua ni mashetani tu. Wa?
I don't respect anyone who's gotten their wealth through charms.
Sema why? Sema why? Peleka huko. Sasa muda utoshi nisiame kwenye somo. Haleluya.
Hallelujah.
Kazi ya majini sasa ndio wanaiba vitu vya watu alafu vinampa yule.
The work of the demons is to steal from people's things and give it to those who went to buy them.
Hata leo nitaomba, watu wengi sana wameibiwa na vitu kama hivyo.
I shall pray for you today. A lot of people's things have been stolen through that way.
Unaweza pia ukawa ni mchungaji au mwinjilisti.
You could be a preacher, an evangelist.
Haya, wanakufanya utoke kwenye mpango wa Mungu.
They take you away from the plan of God
Haya, hasa wanaenda kwenye madawa.
and they go through charms.
Wanaiba kitu chako, wanatumia.
They steal your things and they use them.
Unabaki umekau.
And you're left with nothing.
Kumbe mapepo yameiba kama anavyoiba nyota.
And it's demons who have stolen it.
Jamani vipi? Mmenielewa? Hayo si mapenzi ya Mungu.
That is not the will of God.
Yalibomolewa na adui.
It was destroyed by the enemy.
Na Mungu amenituma kubomoa kila ufalme na kujenga ufalme wa Mungu.
And God has sent me to destroy every kingdom of the enemy and build the kingdom of God.
Hata na kwa maisha yako lazima vikajengeke.
Even within your life, it must be built.
Unaweza ukaambiwa umeolewa, lakini hauolewi hapa duniani.
You could be told you're married, but you don't get married.
Kumbe umeshawekewa mume jini katika ulimwengu wa roho.
And in the spirit, it means you're already married to a demon.
Hataharibu ndoa, hataharibu chumba.
It will destroy your marriage or your engagement.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana hapo itafika mahali nakwambia nione kama utaolewa.
That's why they'll say, let's see if you'll get married.
Mwambie ni mapenzi ya Mungu, nitaolewa, nitaoa, nitapata na mtoto.
Tell them it's the will of God, I shall get married because he has said so.
Ama namna gani? Mapenzi ya Mungu yatimie.
The will of God to be done.
Angalia dunia nzima, watu wengi walivyo wanaompenda Mungu, lakini wametegwa na kumpenda Ibilisi.
Look at the world, how people love God. But they have been trapped into loving the devil.
Na wafunulia siri hiyo.
That is a secret I'm telling you.
Ndio maana utaambiwa, kuna wengi wataambiwa sikukujua hata kama ulitoa mapepo. Kumbe wewe ni mchungaji wa madawa.
That's why it says that many will be told, I did not know you, because some have used charms in order to get, because they're pastors of charms.
Kumbe wewe ni askofu wa madawa. Naweza kawa ni msomi wa madawa.
It could be someone who's gotten knowledge by using charms.
Wanaiba vitu vya watoto wa watu huko, alafu wanaanza kuwa wajinga wajinga hata wakumbuki.
They steal your ability to think or your smartness and they use it.
Mlete kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaelewana? Mbona mwakauka? Au nimewagusa pabaya? Mbona wengine wameumia sana madawa? Mbona wengine wameumia sana madawa? Nimewagusa nini? Binti wa madawa maridadi, nikipita kila mtu anione.
Could be a young lady who uses charms and wherever she passes, everyone sees her.
Kumbe mnaangalia jini, au kama ni kijana mnaangalia jini.
But you're looking at a demon, not a person.
Yesu alifukuza mapepo.
Jesus told the demons to get lost.
Leo nasikia mchungaji wa madawa anasema usiende kanisa, unafukuza mapepo.
Today, a preacher who uses charms tells you not to chase away the demons.
Nuru na giza haviendani.
Darkness and light do not go.
Mwenye akili uelewe.
You need to understand.
Wale walio na Bwana Yesu wanashikana.
Those who are with Jesus hold on to each other.
Wale wachungaji wa kimadawa wanaendana.
Those who use charms understand each other.
Na watu wanawapenda sana kwa sababu
And people really like them
dunia na asilimia kubwa wanapenda mapenzi ya shetani.
because a big percentage of the world like the will of the devil.
Hawataki kuambiwa ukweli Mungu anavyotaka.
They don't want to hear the truth the way God wants it to be said.
Mapenzi ya Mungu ni ukweli.
The will of God is the truth.
Mapenzi ya Mungu ni yani yatimie kama anavyotaka kwako.
The will of God should be done the way He wants it to be done upon you.
Sasa ili shetani aharibu mapenzi ya Mungu kwako, ameleta mambo ya uongo uongo.
So the devil has brought lies so that he can destroy the will of God within your life.
Sio mapenzi ya Mungu tukaabudu sanamu. Si amesema?
It is not the will of God to worship idols.
Ni mapenzi ya nani?
It is the will of the devil.
Lakini hayaandikwi nani?
But it's not written the will of the devil.
Mungu wetu si wa wafu, si ndio?
Our God is not a God of the dead.
Kwa nini unaombea wafu?
But why do they pray for the dead?
Unaombea mzoga?
You pray for a corpse.
Unapoteza muda wako kuombea mzoga na kuukumbuka.
You waste your time praying for a corpse. And to remember a corpse.
Watu wengine wakaniambia Hebron atakufaga.
They told me, well, some people told me, Hebron, you'll die.
Aache kuzungumza habari hizi za kweli.
Let me say the truth.
Yesu alishakufa kwa ajili yangu.
Jesus already died for me.
Nitazizungumza mtake msitake.
And I shall keep saying the truth and I shall not die.
Usiponisalimia poa tu.
If you don't talk to me, it's okay.
Unipi hewa, unipi hata nguvu ya kusimama, unipi hata nguvu ya kusema haleluya.
You don't give me the breath to breathe. You don't even give me the strength to stand. You don't even give me the strength to Jesus higher.
Sema Yesu tu. Ijengeke ndani yako. Pana tikiswa.
To not be shaken.
Mapenzi ya Mungu lazima yatimie kwako.
May the will of God be done upon your life.
Ni doctor lazima uwe doctor.
If you're a doctor, you must be a doctor.
Ni mkulima lazima uwe mkulima.
If you're a farmer, you must be a farmer.
Watu wana mapenzi ya shida tu na umaskini.
People have the will of problems and poverty.
Sio mapenzi Mungu anayotaka kwako.
That is not the will of God upon your life.
Mshike Yesu mkono naye atakushika.
Hold on to Jesus and he shall hold on to you.
Mng'ang'anie naye atakung'ang'ania.
Hold on to him and he shall hold on to you.
Lakini watu wakimshika Yesu wanamwacha, wanadondoka.
But many hold on to Jesus and leave him and backslide.
Sijui wanaogopa nini. Haleluya. Mnanielewa jamani? Mnanielewa vizuri? Mmenielewa vizuri? Wote wanaenda kwa waganga, wanaenda kufanya mapenzi na shetani.
Those who go to a witch doctor go to do the will of the devil.
Usikuwa unafanya biringita kichwa chini miguu, si mapenzi ya shetani.
They are told to do funny things. Those are the will of the devil.
Vaa majivu sijui tisha tisha, njia panda ruka ruka, si mapenzi ya shetani.
They told wear ashes, remove your clothes and be bathed. Those are the will of the devil.
Alisema watatumia Biblia na watawapoteza wengi. Ama namna gani jamani?
They say they will use the Bible and use men, lead many astray.
Inawezekana uko kazini
You could be at work
au kwenye kazi yako, Mungu anataka kunyanyua.
or in your business. God wants to uplift you.
Mapenzi ya shetani yanakaa mbele yako
But the will of the devil is standing before you to make sure that the will of God does not happen upon your life.
kuhakikisha yatokee. Yanakwenda kutokea.
But today it's going to happen.
Yanakwenda kutokea.
It is going to happen.
Kama mbaya iwe mbaya. Walisema Yesu atafufuka. Tazama mapenzi ya Mungu alifufuka.
They said he would not resurrect, but Jesus resurrected, as is the will of God.
Sasa kuna watu Mungu ana mapenzi yao juu yao,
But there are people that the will of God is upon them.
lakini wao kwa kujua na kutokujua wanafanyaga mapenzi ya Mungu yasitimie.
But them knowingly and unknowingly, they are the reason why the will of God does not happen in their life.
Nikufundishe jambo moja.
Let me teach you something.
Mungu amesema usiabudu sanamu.
God says, don't worship idols.
Je, mapenzi ya Mungu yatatimia uende mbinguni?
If you worship idols, will the will of God of you going to heaven happen?
Tayari amekuwa Mungu wako huyo. Labda Mungu amekuita wanakuambia utakuwa hivi na hivi.
Maybe God calls you and you shall be this way or that way.
Unabaki kushangaa. Watu wengi wanabaki kusema nitakuwa hivi alafu haviwi.
And you say, I shall be this way, and it doesn't happen.
Sababu ya mapenzi ya Mungu kutokutimia, anakuwa ni mtu mwenyewe anayesababisha.
And the reason for the will of God not to happen is someone is a person themselves that makes it not happen.
Unatakiwa ujikane. Ujikane. Usiangalie kushoto wala kulia.
You're not supposed to look left or right.
Wanasema usiuze sura. Usicheke na nyani utavuna mabua. Msemo wa Kiswahili huo. Mapenzi ya Mungu yatimie kwako.
May the will of God happen.
Uamue kutoka moyoni na Mungu anaona.
And decide for it to happen within your life. And God will see it.
Anaweza kawa amekuahidi Mungu,
God may say,
Lakini wewe mwenyewe hutaki kusikiliza sheria zake, basi mapenzi yanaondoka.
Or he may promise something to happen in your life, but if you don't listen to him, the will shall not happen.
Uliona kuna wale aliowapa talanta,
He gave people different gifts,
lakini wengine hawakuzifanyia kazi.
and others did not work on their gifts.
Mapenzi ya Mungu alichokupa kifanye kazi, lakini ukikikalia anaweza kiondoa akampa mwingine.
And the will of God, if you do not work on the will of God within your life, he will give it to someone else who can work with the will of God within their life.
Unabaki kusema Mungu kumbuka uliniahidi, lakini wewe ndio sababu.
You're the reason it shall not happen in your life.
Wewe ndio sababu.
You are the reason.
Wewe ndio sababu, wala usijitetee.
You are the reason that it
Amua kutibiwa kila eneo, amua.
accept to be cured.
Sikiliza Samsoni, haikuwa mapenzi ya Mungu atobolewe macho.
It was not the will of God for Samson to be blinded,
Yeye ndiye alikuwa sababu.
but he was the reason.
Ama namna gani? Haikuwa mapenzi ya Mungu Yohana akatwe kichwa.
It wasn't the will of God for John's head to be cut off, but he was the reason.
Yeye mwenyewe alikuwa sababu. Alipewa maelekezo mengine akatumia kwa namna isivyo.
The certain instructions he was given, but he did not go the way he was led to go.
Uwe na hekima. Uwe na hekima.
You should have wisdom.
Yesu alikuwa na hekima.
Jesus had wisdom.
Hata walipotafuta namna ya kumshtaki hawakukuta mahali wanaweza kumshtaki.
Even when they tried to accuse him, they did not find anywhere to accuse him.
Mambo mengine tunajifunza
There are certain things we learn
kwa waliopita, usije ukakosea.
from those who passed, so that you don't make mistakes.
Mungu amesema amemuumba Adamu na Eva, mke mmoja mume mmoja.
God created Adam and Eve, one husband, one wife.
Tazama mtu ana wake 7, 8, 10.
But today there are those who have 7 wives, 10 wives.
Je, hayo ni mapenzi ya Mungu?
Is that the will of God?
Wengine wanasema Sulemani alikuwa na 700.
Others say Solomon had 7 wives.
Achana na mambo ya Sulemani, wewe fuata Mungu anavyotaka.
Don't follow the will of Solomon, follow the will of God.
Ujui ameambiwaje na Mungu au ni lipi limempata pia.
You don't know what he was told by God or what happened to him.
Lazima kubadilika.
You must change.
Damu yake imemwagika hapa, ni mapenzi ya Mungu akulipie damu,
Jesus' blood poured, that was the will of God, so that he could pay for your debt.
akulipie deni zake. Watu wanapenda mapenzi ya shetani.
People like the will of the devil.
Wewe nakwambia mwambie mtu njoo kwa Yesu, anakuambia bado bado.
When you tell someone to come to Jesus, they say, not yet.
Amesahau aliyemuumba ndio anamhitaji.
They forget that who created them is the one who needs them.
Anamtaka huyu muovu kwa kujua na kutokujua.
But they want the devil knowingly and unknowingly.
Usiende mbali, ya makanisa mengi siku hizi ni ya kimadawa.
Let's not go far. Many churches today use charms.
Na kwa sababu ni ya madawa yanaenda kuwavuta wale watu ambao hawajasimama na Mungu vizuri, yanawateka.
And because they use charms, they're able to capture those who have not stood with God firmly.
Kuna miujiza ya kimadawa.
They're miracles of charms.
Akawaambia msiyumbishwe na miujiza.
And he said, don't be shaken by miracles.
Unaweza ukanyanyuliwa wewe kilema, ni jini limekunyanyua.
You could be a cripple and you're made to walk, but it's a demon who's at work.
Unaweza ukaitwa jina lako kila kitu, kumbe nabii yeye huyo ni wa kimadawa.
A prophet could tell you everything about your life, but they are using charms.
Maana jini linajua jina lako pia.
Because a demon knows your name as well.
Unaweza ukaambiwa nenda na baraka za Bwana, umeondoka na baraka za madawa. Nyakati hizi ni za hatari.
This is a dangerous time.
Yesu anarudi.
Jesus is coming back.
Sijui utakuwa wapi.
I don't know where you shall be.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini iko neema leo.
But there is a grace today.
Fuata mapenzi ya Mungu na neno la Mungu livyo.
Follow the will of God just as His word.
Wacha chuki, wacha wivu, shuka okoka.
Stop hating others. Stop being jealous of others. Be humble and get saved.
Hata katika kanisa, achana na mtu ambaye ana mapenzi ya kukatisha tamaa wenzake kazi ya Mungu.
Even within the church. Stop following those who don't want the will of God upon you.
Huyo ni pepo, achana naye. Tayari ana laana.
Already they are cursed.
Maana neno la Mungu linasema ifanyie kazi yangu kwa ulegevu na alaaniwe.
Because the word of God who says, whoever does my work lazily shall be cursed.
Imekuja pia neno la Mungu linasema kama kazi ni ya kwangu itaenda tu.
And the word of God says, if it is my work, it shall go.
Wako wanadamu ambao pia wanashindana kazi mapenzi ya Mungu.
And there are people who are fighting with the will of God.
Utaharibikiwa.
You shall be destroyed.
Utaharibikiwa.
You shall be destroyed.
Usishindane na kazi ya Mungu.
Don't fight with the work of God.
Kumbuka hata nguvu ya kuamka asubuhi ni yeye amekupa.
Remember, even the strength to wake up in the morning, it's Him who gave it to you.
Kunyanyua mkono hivi ni yeye amekupa.
You were able to lift up your hand, it's Him who gave it to you, that strength.
Umesahau alikuumba. Oh, mapenzi ya adui angalia asije akakuharibu.
May the will of the devil not lead you astray.
Rejea kwake.
Come back to Jesus.
Yeye ni Mungu, usicheze naye.
He is God. Don't play with him.
Hata mimi ninawaambia katika kanisa hili hakuna niliwaambia kitakachowezaga hapa.
Even I tell you, in this church, I told you there's nothing that could defeat this church.
Shetani mwenyewe haliwezi, miungu hailiwezi, falme zote haziliwezi.
Even the devil cannot. God cannot defeat it. Kingdoms of the devil cannot defeat it.
Vinavyoshindana vitaendelea Hamuoni?
But you see this happen.
Twende mbele na kwako mtoto wangu, twende.
Let's keep going forward.
Naishi na wewe ni majini mapepo huko kwako ndio mpango wa kumaliza.
Those fighting with you, whether it's demons or God shall fight with you.
Wala usitikisike. Kuna watu wanaishi kama wanakufa kufa, mioyo yao imekufa kufa.
There are those who are living with a dead heart.
No, yuko Mungu, mapenzi yake moyo wako uwe imara.
May the will of God, that your heart may be brought back to where it's created.
Wako ambao, kuna wengine naona wachawi wanadhamiria mambo mabaya kwenye maisha yao.
There are others who I see witches planning bad things over their life.
Ninakuambia itakuwa juu yao, mapenzi ya Mungu mazuri kwako.
But it shall go back to them.
Ninakuambia usiogope.
Don't be afraid.
Wengine wameambiwa mwisho wa kuishi miaka hii, nakwambia anayetoa miaka ni Mungu.
And there are others who are told this is the end of your life.
Na ndiye Mungu unamwabudu.
But God is the one who says when your life shall end.
Watakuona unapita tu wewe unapita.
They'll see you living and living your life.
Na leo nakwenda kuombea upako juu yenu wa mapenzi ya Mungu.
And today I'm going to ask for the anointing of the will of God upon you.
Unapita katikati yao, unapita tu.
And you shall pass through them and they shall see you living and prospering and growing and moving forward.
Unapita tu kama Yesu, unapita tu. Kwenye umaskini unapita tu, unapenya, unaenda kwenye utajiri.
Well, even if it's poverty they throw at you, it shall not come to you.
Kwenye utakatifu unapita tu, unazidi kujazwa nguvu.
You shall live a holy life and keep being filled with holiness.
Kwenye vita wewe unapita tu, wanapigwa wenyewe.
Within your war they shall fight for you and you shall live.
Nani kama Yesu?
There is none like Jesus.
Sasa nani alituondolea mapenzi ya Mungu?
But the devil took away the will of God through lies.
Watu wakataka uongo. Je, ni mapenzi ya Mungu kubariki pombe kwa jina la Yesu?
Is it the will of God to bless alcohol in the name of Jesus?
Watu wengine hata wanaimba kwaya au mazoezi kwanza wanapiga hii kitu kwanza.
There are those who sing in the choir, but before they do their rehearsals, they drink a bit of alcohol.
Eti ndio misimu inaingia vizuri, nitazama vizuri rohoni.
They'll say, I'll be able to sing properly.
Sasa nikuulize swali, anazama vizuri rohoni mbinguni au huku chini?
But do they sing properly spiritually or in the Hague?
Sema chini. Anafanya kazi ya nani huyu?
They do the will of the devil.
Lakini anampenda Mungu.
But they love God.
Kwa kujua na kutokujua anapiga bwi.
Knowingly and unknowingly, they do the will of the devil.
Anazamishwa kwenye kilevi.
They're drowned within alcoholism.
Sasa mimi nashangaa, unajua hata akiongeza ongeza atajikojolea. Iweje mtu azame kwa Mungu mpaka ajinyee? Nani aliyewaloga nyie? Hivi nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Kuishi kwako mpaka sasa hivi kuna hata wengine wanatamani ufe.
You're living, but there are people who want, their will is for you to die.
Wanatamani watoto wako kwa nini wamefunga ndoa.
They're asking why your children are getting married.
Wanatamani kwa nini unapakwa kazini mpaka sasa.
They're asking why you're still at work.
Wanatamani kwa nini una mtoto.
They're asking why you have a child.
Kwa nini umejenga.
Why you have built a house.
Kwa nini uliumwa ukapona wakati walikuwa wanajua na kumaliza.
Why you were sick and you were healed when they knew you would die.
Mwangalie Mungu anavyokupenda wewe.
Look at how God loves you.
Mpigie makofi ni kwa neema yake.
Clap your hands for Jesus.
Yeye ndiye Baba.
He is our Father.
Kama ulikuwa unambania bania Mungu, tubu.
If you are not sure about God, repent.
Nisiende mbali.
Let's not go far.
Yesu alitukana maneno kila namna
Jesus was insulted
ili aache mapenzi ya nani?
so that he could leave the will of God.
Hebroni tukana ujuavyo tu, wala sisikii.
And they insult Hebron, but I shall not hear what they say.
Ni mapenzi ya baba yangu tu.
And make sure that the will of God shall happen.
Yeye ndiye kaniumba ati.
He is the one who created me.
Unanibabaisha nini?
You can tell me nothing.
Yeye ndiye amenipa nimtumikie.
He is the one who called me to serve him.
Mimi sio yule wa kujiita.
I did not call myself.
Unajua hata mtumishi aliyejiita au wanaoitana wanapakana mafuta, Mungu hawajui.
Those preachers who call themselves, God does not know them.
Fanya kanisa imekuwa ni sehemu ya kutafutia pesa.
They have made the church a business.
Haiwezekani. Watu kutafuta pesa, ina maana hawana upendo na Mungu.
They don't love God, and this is why they do so.
Kama ni fedha na dhahabu wanazo na mtazipata mpaka mtachanga.
All wealth is from God.
Mapenzi ya shetani, kataa.
Refuse the will of the devil.
Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu yatimie hapa duniani na mbinguni.
The will of God be done on earth and on heaven.
Tuyakatae ya kuzimu,
Let us refuse the will of the hate.
tuyakatae ya mpinga Kristo,
Let's refuse the will of the Antichrist.
tukatae mapenzi ya kutoa pesa ndio kuombea ni ya mashetani.
Refuse the will of being giving out money in order to be prayed for. That is the will of the devil.
Haleluya. Tuyakatae na mtakwenda kumwona Mungu.
And you shall see God.
Anaweza kawa ni apostle anachukua pesa, kumbe yeye ni wa madawa ya majini.
It could be an apostle who takes money and they're using charms.
Akizungumza ile jini litakuamsha kwenye kiti na utatoa hela zote, kwa sababu nusu ni jini, nusu ni mtu.
And when they speak, The demon will pull you off your chair because it's half a demon, half a person, and they're using the name of Jesus.
lakini anatumia jina la Yesu. Ndio Yesu anasema sikukujua hakika, kwenda toka.
And there's such who will be told, I did not know you.
Haleluya. Hii ni haja ya moyo wangu. Siku moja kumwona Yesu mbinguni, kulindwa na jeshi la Mungu, kumpenda Yesu bila unafiki, kuishi naye na kutembea naye. Haleluya. Ni haja kukaa nawe, kumpokea Bwana, haja ya moyo wangu, jina langu kuandikwa kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Sema, Bwana Yesu, ni haja ya moyo wangu kutubu na kuomba rehema.
Say, Jesus, the will of my heart is to repent and ask for forgiveness.
Ni haja ya moyo wangu kufanya mapenzi yako hata kwenye neno lako na kufuata sheria zako.
The will of my heart is to do your will, Lord, even in your word, to follow your commandments.
Ni haja ya moyo wangu kujazwa Roho Mtakatifu wako.
It is the will of my heart to be filled with the Holy Spirit.
Ni haja ya moyo wangu
It is the yearning of my heart
kuandikwa jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele.
for my name to be written in the book of life.
Ni haja ya moyo wangu.
It is the yearning of my heart that you may build me
Naomba unijenge upya. Naomba uondoe mapenzi mabaya ya wachawi, ya majini, ya mapepo, ya kuzimu.
that you may remove the bad will of witches, of demons, of ghosts, of bad spirits.
Sivitaki vyote, hata nilivyotupiwa, hata vinavyotembea nami, hata vilivyoumbwa vibaya kwa ajili ya kunitesa.
I don't want all of them. Even those that were thrown at me, even those that walk with me, even those that were created in order to destroy my life.
Mapenzi yako yatimie hapa duniani, ya kuokoa, ya kuniinua, ya kufika pale utakavyo, kwa makusudi yako, katika jina la Yesu.
May your will happen on earth of saving me, of lifting me, of to reach where you want me to be, of the purpose, in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Nyosha mikono yako hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
mapenzi ya miungu yatoke kwenye maisha ya watoto.
may the will of the gods leave your children.
Mapenzi ya waganga na wachawi wanaoanga kwenye nyumba zao yaharibike yote katika jina la Yesu.
May the will of witches and the witch doctors leave their houses.
Ndoa za madawa na ziharibu katika jina la Yesu.
Marriages of charms, I destroy them in the name of Jesus.
Biashara za uchawi na ziharibu kwa jina la Yesu.
Businesses of witchcraft, I destroy them in the name of Jesus.
Kuna watu talanta zao zimeshikwa na watu kwa njia ya madawa
There are people whose gifts have been held on to through charms.
na zinatumika sehemu mbalimbali, wengine hata ni biashara.
And they're being used in different places, even businesses.
Natamka kwa upako kutoka mbinguni,
And I speak with the anointing from heaven.
ninaharibu vifungo hivyo kwa jina la Yesu.
Destroy and deliver in the name of Jesus.
Wewe uliyefungwa uso wako kimadawa huonekani,
You who has been bound through charms, I deliver you and you shall be seen from now.
ninakufungua kwa damu ya Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu.
I deliver you in the name of Jesus.
Na wewe uliyemfunga na angamiza kwa jina la Yesu.
By those who bound you, may they perish in the name of Jesus.
Nafsi ambazo ni nusu mtu nusu jini nusu pepo, na tenganisha kwa jina la Yesu.
Souls that are half people, half demons, half evil spirits, I separate them in the name of Jesus.
Kila anayeumwa mapenzi ya Mungu upokee uzima.
All those who are sick, may the will of God of being delivered be upon you.
Hebu nyosha mikono yako, tulia. Nyosha tu mikono. Kuna nguvu inapita kule nyuma, kule nyuma.
There's a power that is going, it's passing through.
Kuna watu wamewekewa mapenzi ya adui, maisha yao yameharibika kama mbegu.
People's lives have been planted seeds of the will of the devil.
Natangaza hiyo mbegu, naiua,
I kill that seed in the name of Jesus.
naiteketeza katika jina la Yesu.
I destroy it in the name of Jesus.
Nyosha mikono yako. Mliofunikwa mfunuliwe katika jina la Yesu.
Those who have been covered, may you be uncovered in the name of Jesus.
Ambapo kuna vitu vimeziba maisha yenu, sasa nimepasua pazia katikati yenu.
Whatever has covered your life, I have torn the curtain between.
Nimepasua hilo pazia kwa jina la Yesu.
I tear that curtain in the name of
Misinyenge pande zote nimezikata kata kwa damu ya Yesu.
any barbed wire, I cut it in the name of Jesus.
Sasa ninaomba kwa zile nguvu ambazo zinakufuatilia,
I'm praying for any spirits, evil spirits that are tormenting.
iwe ni mizimu, majini, miungu,
If it's ghosts, the walking dead, gods, I tell you to leave in the name of Jesus.
ninawaambia waachie na mteketee katika jina la Yesu.
And may you perish in the name of Jesus.
Aliyesimama mahali pako ninamwangusha kwa jina la Yesu.
Who has stood in your position, I destroy them.
Uliyesimamishwa kwenye mapenzi ya mateso ninayatoa kwa damu ya Yesu.
If you have been put on the will of torture, I destroy in the name.
Maeneo ya vifungo ninayatoa, si mapenzi ya Mungu.
Any bound I unbind in the name of Jesus.
Miaka yako na siku za kucheleweshwa ninasafisha kwa damu ya Yesu.
If your ages have been destroyed, I will bring you back in the name of Jesus.
Uliyehubiriwa na watumishi wa madawa ninaondoa na kufungua masikio yenu yote, narejesha maisha yenu.
I destroy every sign and pictures of charms in your life.
Madhabahu za madawa na za kichawi ziachie maisha yenu, ziachie mara moja kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ziachie madhabahu za madawa ulizosali zimekushikilia mpaka sasa, zinatesa maisha yako.
Temples of charms and are torturing your life.
Iwe ni waganga, iwe ni matambiko, iwe ni makaburini,
It may be in the graves.
zikuachie mara moja kwa jina la Yesu. Ninawalipa damu ya Yesu.
Pay them with the blood of Jesus.
Hakuna dawa kama jina la Yesu.
There is no medicine like the blood of Jesus.
Yuko mwanamke mwingine amefungwa masikio na macho na mwanaume,
There's someone whose ears and eyes have been tied.
yeye amebaki amezubaazubaa tu, mwanaume amemnyang'anya mali na walichuma naye.
And this woman doesn't understand herself, and her property has been taken. I will deliver you in the name of Jesus.
Ninakufungua, funguka, funguka, funguka.
May you be delivered.
Wako wengine ambao wamefanyiwa uchawi wa kulipiwa mahari,
There are those who have been bewitched so they can give out dowry, and they cannot get married.
kuolewa imekuwa shida, kuoa imekuwa shida, wamekutangulia, wengine ni wafu.
Being married is a problem, and your others died before you.
Nami ninavunja mbele yako mahali mapenzi ya shetani yabomoa, ninayavunja kwa jina la Yesu.
I destroy all those dowries.
Kila mahali waliokulipia kwenye ulimwengu wa roho, natuma damu ya Yesu, mwisho na kuchomoa katika jina la Yesu.
I send the blood of Jesus to set you free in the name of Jesus.
Wengine waume zao wanakunywa pombe, kumbe wamewekewa majini ya kunywa pombe.
And there are those whose husbands are alcoholics because the demons have been sent their way.
Wengine wamewekewa majini ya kushika pesa, chuma ulete, kila unachoshika kuna jini linahusika.
The demons have been sent so that you don't hold on to money.
Sababu ya pesa yako, sababu ya kutokumsikiliza Mungu, wakapata nafasi.
Because of you. Because of not listening to God. They got a door.
Nami nasimama palipobomoka, maana umetubu leo.
Stand because you have repented.
Kila nguvu ninaibomoa.
I destroy it in the name of Jesus.
Fire
Smoke.
juu yao. Asante Bwana. Kichwa chako ambacho umewekewa akili za ndege ziondoke, akili yako irejee. Hekima yako ije iondoke, hekima ya kitaifa
May the wisdom come back. May the madness of leave you in the name of Jesus.
iondoke. Aliyetumia akili zako kimadawa, oh, yuko Mungu azifuataye sasa.
Whoever may they be brought back.
Aliyetumia nyota yako kimadawa, aliyeifanyia jambo lolote, awe amekufa, awe angani, aliyeshikilia moyo wako eneo lolote, ni mashetani, ni majini, ninawafuata, ninawapiga piga, niko moto, nina moto, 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 moto.
Whoever used your charms, whoever did anything through you, whether in the air, they your heart. I follow them and I destroy them in the name of Jesus.
Ni moyo wako umeshikiliwa na shetani. Uko moyo ninaona imeshikwa na kitu kina makucha mpaka imetoboa moyo. Ninaondoa majeraha ya moyo, ondoa mkono. Sema moyo wangu Bwana Yesu ushike leo.
Tell Jesus to hold on to your heart today.
Hakuna cha ishara. Yuko Mungu amaliza ishara hata kinga zao zife.
There are no signs that shall be able to follow you.
Yaani nyosha, simama, tulia. Kuna mtu sasa hivi anatoka kwenye shimo, amewekwa kwenye chupa imefukiwa.
There's someone who is being brought out of a hole. They were put in a bottle and it was buried.
Yesu alifufuka kwa ajili yako.
Jesus resurrected for you.
Nami natamka nguvu ishuke hapo, nyanyuka.
And I call on that power to revive you.
Ulikuwa uwezi, utaweza.
If you are not able to do anything, you shall be able to do.
Hakikisha mapenzi ya Mungu yanatimia.
And may the will of God happen within your life.
Kuna watu wengine wanaiba fungu la 10.
There are people who are stealing tithe,
Adui anakuja kuzuia mapenzi ya Mungu kwako.
and the devil comes to restrict you from giving your tithe.
Nyie mnaonaga ni kitu cha kawaida tu.
And you think it's something normal.
Yamkini unatoa sana, kumbe unatoa kwa Mungu.
Maybe you're giving out a lot, but you're giving to God.
Sasa ni wakati wa kufunguka, unajua unafanya nini.
But now it's The time to know what you're doing.
Usipoteze muda wako tena.
Don't waste your time again.
Sema mapenzi ya Mungu yatimie hapa duniani.
Say, may the will of God happen on earth.
Yale ya mbinguni nataka kwangu mimi, ya miungu siyataki.
All that is from heaven, let it happen to for me. For the will of the gods I don't want.
Nimeyakana mbele yako Bwana.
I refuse the will of the gods.
Nimejua ndio yananishikilia nibaki hapa.
I know they're the ones holding on to me, so not to you.
Nimejua ndio kizuizi cha mimi kuinuka.
So they're holding on to me so that I cannot move forward.
Waambie nimejua ndio kizuizi.
I know you, they are the ones holding on to me.
Katika jina la Yesu. Mtoto wa Mungu anafanyia vitu kama hivi.
Child of God is being done.
Haya, wewe mchungaji wa madawa na kuteketeza.
And you preacher who did this, I destroy you.
Watu wanatafuta pesa kutumia uchawi. Oh, Bwana amenituma niwashughulikie, na washughulikie kweli kweli. Na wewe taira, wewe ndio mwisho wako. Sema amen.
This is the end of you. Amen.